Naam, kwa mara nyingine tena maelfu ya watu wamekuwa wakiandamana katika barabara za mji mkuu wa India, Delhi. Wamekasirishwa na sheria mpya ya uraia iliyoleta utata. Waandamanaji wamepuuza amri ya kuwakataza kuandamana. Hii ni hatua ya hivi karibuni kabisa ya umma kubainisha hasira zao kuhusu sheria ambayo inatoa uraia kwa haraka kwa wakimbizi chini ya misingi ya kidini kutoka nchi jirani, lakini inawanyima Waislamu haki hizo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Vita vya kutetea shina la nchi hii la kutofuata msingi wa kidini. Maelfu kwa maelfu ya watu wanapinga sheria mpya ambayo wanasema inawabagua Waislamu. Kuanzia Assam kaskazini mashariki mwa nchi hadi Bangalore kusini mwa nchi, kutoka mji mkuu wa kiuchumi Mumbai hadi mji mkuu wa India Delhi. Nusu ya umati ni wenye wa umri wa chini ya miaka 25. Vijana ndio wanaoongoza.
This is a secular nation. It's a
Hili ni taifa lisilofuata msingi wa kidini, ni demokrasia. Sio demokrasia inayoyumba, bali demokrasia iliyojikita. Hivyo ni makosa katika viwango vingi. Tunasimama hapa kutetea katiba yetu. Tuko hapa kuwatetea maskini. Tunasimama hapa kuwatetea wasiokuwa na elimu.
Lakini wakati watu wakipaza sauti zao ili wasikike, wanasema serikali inajaribu kuwanyamazisha. Huduma za internet zimekatwa katika sehemu nyingi za nchi na polisi wameshutumiwa kutumia nguvu za kupita kiasi, ikiwemo kufyatua risasi waandamanaji. Mwanahistoria maarufu Ramachandra Guha anavutwa kutoka katika maandamano ya amani. Wengi wanahofia kwamba nchi hii chini ya uongozi wa Waziri Mkuu Narendra Modi inakaribia kuja kuwa taifa la Wahindu. Chama chake cha BJP chenye nembo ya aina ya taifa la Kihindi linapendelewa sana India na imemsaidia kupata ushindi wa kishindo mapema mwaka huu na kuchaguliwa kuongoza kwa muhula wa pili. Waziri wa mambo ya ndani ambaye ni mmoja wa washirika wakuu wa waziri mkuu anasema sheria hii inawapa hifadhi ya usalama makabila madogo yanayokandamizwa.
Haibagui dini yoyote. Ni hatua inayotoa fursa kwa jamii zinazoteswa Afghanistan, Pakistan na Bangladesh.
Kwa upande wa Waislamu wa India kuna wasiwasi mwingine. Serikali inapanga kuweka daftari ya uraia ambayo kila mtu atalazimishwa kutoa nyaraka zake kuthibitisha kwamba wao ni Wahindi. Wale ambao hawatakuwa nazo watazingatiwa kuwa ni wahamiaji wa kinyume cha sheria. Watu wasiokuwa Waislamu ndio watalindwa chini ya sheria mpya ya uraia. Inaelekea maandamano haya makubwa kufanyika tangu Waziri Mkuu Narendra Modi kuingia madarakani yataendelea. Je, hii inapeleka wapi ajenda ya chama cha kizalendo cha Hindu kilichomweka madarakani? Suluma Kasim, BBC.